Ebane, hapa ni sauti ya Ronny Nyompinyo ya Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM Tajiri wa Moyo Medias. Najua popote pale mlipo mnatuelewa na mnaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga mwanzo mwisho. Ebane, nawapenda sana wale wote ambao wanao subscribe, like na comment. Nawapenda sana. Ebane, kuna taarifa ambazo zinasambaa sana mtandaoni, kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna bidada ambaye amejiposti akiwa bafuni. Sasa hatuwezi tukafungua sana sisi kama TWM. Kama unavyoona hiyo picha hapo, huyo ni bidada ambaye anakaa D ya kwanza, yani D1 pale ndo anapoishi. Au madada ni madada wawili walianza kupigwa pigwa picha kiolela, picha hizi za location, wakawa wakavuma sana, yani wakafanikisha kutusua sana kuwa maarufu hapa kwetu kambini Nyarugusu. Pia kuna bidada yule dadake ya huyu ambao unamuona hapo, ni dada ambaye alivuma naye kupitia kuonesha titi yake alipokuwa anaoga kwenye swimming pool ya Deke Real. Nadhani yote tunamjua msanii huyo. Na pia sister huyu ambao unamuona hapo inaonekana kwamba alikuwa bafuni, alikuwa akioga, lakini hatujakamilisha. Je, alikuwa anajirekodi ili amtumie mwenza wake au mpenzi wake yote? Kwa sababu hiyo ni akili sana ya mabinti ambao wanaishi sana hapa kwetu kambini, wana hizo tabia za kujirekodi mwenyewe alafu anamtumia mpenzi wake aliyekuwa mbali na yeye. Hiyo kitu inawakosti sana madada zetu. Huyo bidada anaishi D1 pale ndo anafanya shughuli zake zote, na pia ni mwanasanaa tu kawaida, sio mwanamuziki, lakini sio mwigizaji, lakini ni mtu tu wa kupenda vitu vya kisanaa sanaa sana. Ni pia huwaga anapiga picha hizi za location, ukimshirikisha hivi anaweza akaja. Pia bidada huyo ashawahi kufanya video vixen pamoja na Janja Nesto. Ni mtu ambaye alifanya naye video vixen, na mtu ambaye alishuti wimbo ule alikuwa Spy Mkorofi nadhani. Najua sister huyo tujui kama kitu gani ambacho kili mtuma yeye akaposti video kama hiyo, na pia watu wakasambaza video kama hiyo. Hatujui tatizo ilikuwa kitu gani, na video hiyo imesambaa sana WhatsApp, imesambaa sana Instagram, na pia hata Facebook ipo sana. Vijana wengi nadhani wameipata sana, na tukijua na tukizingatia tena hichi kitu, watu wengi sana walikatazwa sana, na pia makanisa yalikataza sana hivi vitu. Tunaona tena siku hizi ni vitu ambavyo tena vinataka tena kuibuka hivi karibuni, kwa sababu vilivuma hapo awali, watu wengi sana walitokomeza hiyo hali, lakini tunaona tena mambo yanaanza kuwa sio mambo tena. E bana, tufuatilie TW Media mwanzo mwenga, ukiwa nami Ronny Nyombinyo Kantu Dede, mambo hayaharibiki. Najua popote pale ulipo utakuwa unanifuatilia. Kesho tunaenda kupiga story na familia, na hatujui familia inajisikiaje au yeye mwenyewe bidada mpaka kufikia kwenye hatua kama hii, hatujui kama aliwaza kitu gani mpaka akajiposti mwenyewe akiwa mtupu. E bana, endelea kutufuatilia mwanzo mwisho ukiwa nami Ronny Nyombinyo Kantu Dede.